Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuambia hivi, kama wewe ni mpenzi wa popcorn, jamani, narudia tena kwa mara nyingine, tafuta popcorn, kaa kwa kutulia. Leo Harmonize kakinukisha huko. Harmonize kakinukisha na amekinukisha kwelikweli, na Kajala Masanja pamoja na Paula na wao pia kwa upande wao wanajaribu kujibu mapigo kwa namna yao. Na nimekuambia kwamba hii bifu ni kama vile Kajala Masanja ameamua kumwachia Paula, Paula bwana aweze kuonesha walimwengu kwamba bwana kitu gani kinachoendelea. Unajua zile. Paula bwana yeye ndo ameamua kusimama na mama, yeye ndo amesimama kumjibia mama kwa sababu Harmonize yes anadili na mama. Sasa Paula yeye ameamua kumkingia kifua mama yake kwa sababu mama yake inavyoonekana ni kwamba hataki kujibishana na Harmonize. So anamuacha anaongea, mwisho wa siku atatulia, mambo mengine ataendelea. Ndo kitu watu wanamsifia pia Kajala Masanja kwamba ameshakuwa mtu mzima, haina haja ya kukaa na kuaibishana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu anayedhalilika ni yeye ambaye kidogo umri wake umeenda. Lakini Harmonize hakuna kitu anakosa, lakini Kajala Masanja heshima yake kwenye jamii inashuka. Unaona bwana, watu wanamdharau na nini, unajua zile, kwa sababu wanamchukulia Kajala Masanja ni mwanamke ambaye anajiheshimu bwana. Kuanza kujibishana jibishana na Harmonize inakuwa sio poa. So Paula ameamua kusimamia steering, ameamua kushika usukani wa kujibishana na Harmonize. Sasa kitu ambacho amekifanya ni kwamba Paula ameingia live, lakini anakuwa anaingia dakika mbili tu anatoka, anaingia dakika mbili tu anatoka. Na hapo unaweza kuona ameingia ndani ya sekunde kadhaa tu tayari kuna watu 6,000. Unaweza ukaimagine watu 6,000 tayari wameingia kwenye akaunti, wamejiunga na ile live ambayo Paula alikuwa live. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kiukweli Paula watu wengi wanataka kumsikia anasema nini kuhusiana na hiki kitu. Watu takriban 7,000 8,000 wameweza kuingia live, wameweza kuungana kwenye ile live ambayo Paula alikuwepo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba si kitu cha kitoto aisee. Na hapa bwana, kitu ambacho amekifanya Paula kwenye live, hebu tuiangalie hapo.
We tangu lini umwagilie maua ndugu yangu? We mama. Niko live. Osha gari basi, hebu mwagilia gari kidogo. Gari mwagilia. Mwagilia gari basi. Yaani we tangu lini nikamwagilia maua jamani?
So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Paula alivyomchokozi, anamwambia mama yake kwamba mama, hebu osha hiyo Range Rover ambayo Harmonize anasema tumeiuza, hebu ioshe mama, toka lini unamwagilizia maua? Washe hiyo Range mama ra mama, toka lini unamwagilizia maua? Wakati hiyo kazi anafanyaga mfanyakazi, mwaga maji kwenye hiyo Range mama, ili huyo jamaa aweze kuona. Yakaja akasema akili za kimasikini tunazika na kimalaya. Huyu akaja akasema kwamba jamani, watu wapo attention jamani, eti Paula live yake inaangaliwa na watu 6,000. Huyu akaja akasema kwamba waambia ni wengi, kwa sababu kwamba naona wanajifariji kudadadadek hii familia na vituko, kwa sababu kwamba nyie mnitumie nauli nije huko mjini, maana huku Tarime napitwa na mengi. Huyu akaja akasema Wambura mwingine pia akaja akasema kwamba hizi komenti hapo kwenye live watu wanaomba mapenzi kama chapati. Huyu mwingine pia akaja akasema kivumbi leo, kwa sababu kwamba Harmonize kamtibua Paula, kaamua kulionesha sio. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wamebandika tu hilo jina Kajala, sio Range ile yenyewe, wameazima kumzima Konde. Yakaja akasema hata mimi nimeona hiyo, kwa sababu kwamba Kajala kalia hadi macho amemvimba, kwa sababu kwamba anamuita chizi huku anatumia gari yake, kwa sababu kwamba hawa watu wanavopenda kiki huenda wamekodi Range na kuandaa plate number ya Kajala Masanja wakabandika. Yakaja akasema stress zake. Yakaja akasema aendelee kulewa baba maua, kwamba aendelee kulewa baba maua yake yapate maji ya kutosha leo. Mwingine pia akaja akasema kwamba sisi tupo pamoja na Konde Boy mpaka Isidingo ishe.
Mwingine pia akaja akasema hili toto halina adabu, eti we mama. Mwingine pia akaja akasema hii ndo kazi kweli kweli, hii ni kazi kweli kweli, kazi kweli kweli, ndo hivyo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wananitaka mimi siwataki, na kutaka kwamba nakutaka wewe tu. Yakaja akasema wacha ni cheke mie. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema haya mambo ndo niyapendayo mie. Yakaja akasema hapo tunaoneshwa tu hiyo renji. Yakaja akasema huyu mtoto anamtesa mama yake basi tu. Mwingine pia akaja akasema
Kama Harmonize wamemwachia makende, sijui Marioo watamwachia nini. Kila nikifikiria najikuta nalia tu. Yakaja akasema kwamba ila wewe kaka, anasema kwamba si watamwachia zile ndevu alizofuga. Yakaja akasema bwana Omari ataachiwa tu zombe sikutaji humu. Yakaja akasema Kajala 1 and 2 tena zote ni renje. Kwa sababu kwamba mbona hajibu na vingine, anasema kwamba ameanza ku liwa toka mwaka 2017 au hajaliwa. Kwanza tuanzie hapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani yeye hakusoma ile gazeti vizuri, uliona kaandika jamani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema karekodi mara nyingi walizokuwa wanaongea video call za utupu, mbona akurekodi? Hebu jamani, wewe jamaa gani? Kwa sababu kwamba Kajala 1 na 2 tena zote ni renji. Anasema kwamba yoshe mama ni yako hiyo. Kwa sababu kwamba mbona kama timu Kajala Masanja wamezidi madongo jamani, du konde, tujuane hapa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Harmonize anatuchukuliaje as kwamba kwa hiyo Harmonize anatuchukuliaje? Anasema tunakuangalia video zako na kustream all kwamba na kustream all platform zote, pesa zetu mashabiki ananunulia magari hawa waganga wa kienyeji. So maana yake huyu hapa analalamika kwamba Harmonize amewachukuliaje jamani, kwa sababu watu wana stream nyimbo kwenye platform zote, alafu mwisho wa siku pesa anawanunulia magari waganga wa kienyeji. Kwa sababu kwamba mumuombee na awawekee turubai. Sasa renji haiendeshwi, kwamba sasa renji haiendeshwi, inaoshwa tu kila siku.